Ndugu zangu, wanangu, kaka zangu, dada zangu, baba zangu, wazazi, wazee, wote ambao mnaipenda Bongo 24 Mary to Mamen, asanteni sana kwa sababu the way ambavyo mnazidi kuichagua na vile ambavyo mimi naamua kila siku kuletea habari tofauti tofauti. Niko na my brother Bambo tena siku hii ya leo, tupigane story mbili tatu, kwa sababu Bambo ni mwingi wa story nyingi, na kwa sababu ana story nyingi lazima tuongee naye vitu vingi. My brother Bambo, vipi?
Ah, safi tu bwana, mambo anasemaje?
Safi, uko poa?
Ah, niko libomba liko limoto eh.
Yaani maana yake uko fiti hapo, uko vizuri.
Eh, niko physical kabisa eh. Niko fresh.
Bana, sasa leo my brother Bambo, kwa uchache kidogo anaomba tuanze kulizungumzia jambo la ndugu yetu huyu msanii mwenzenu kupitia Bongo Comedy Zimwi, kutokana na hali yake. Tumeona nyinyi mlikuwa ni wa kwanza kabisa kupitia Mtanga Comedy kule kufanya lile tangazo la kuambia wananchi kwamba bwana Zimwi anahitaji msaada wenu, umeona YouTube kule, na watu wengi wakakomenti, misaada ikaanza kupatikana na kila kitu. Na ambacho nakumbuka ni kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao ile namba uliitaja mara nyingi sana kuikariri mpaka watu wanauliza, bwana, mbona hii namba kama Bambo anaijua sana, umeona eh? Lakini hii yote ni kwa sababu ilikuwa ni love, unamjua vizuri Zimwi, mlifanya naye kazi na unajua kweli anahitaji msaada. Sasa hivi unaona kwa nguvu ambavyo imefikia, ni mmefikia katika hatua gani kwenye msaada wake?
Ah, mimi nafikiri mimi naye ni watu wa karibu sana na huwa mambo ya karibu yanafanyika, yanapotokea ya ghafla yale kabisa, sisi ndio watu wa karibu, lazima tulione hilo. Na pia katika mazingira ya ukweli kabisa, katika hali ya kiubinadamu, ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo, umeelewa eh? Sasa hivi hali ya maisha kidogo imekuwa tight at least, na otherwise unaweza ukasema kwamba kwa nini wale wapige kelele vile na nini. Ni kawaida tu alikutokea kwa watu wa maigizo tu swala kama hili. Swala kama hili limetokea katika sehemu nyingi, ikiwa katika nyanja zote za tasnia ya michezo ambayo yote tunahusianisha pamoja na maigizo. Hata mcheza mpira akivunjika mguu huwa mara nyingi watu wengine wanamzungumzia na kumchangia. Umeelewa? Juzi juzi tu nimeangalia katika nani ya Azam, kuna yule babu nani yule anapenda kuuza michezo, alikuwa anamzungumzia, kuna janki moja ameumia mguu pale wa polisi, mguu nani umeumia sana, naye ameomba pale namna hiyo.
Ya mchezaji wa polisi.
Kwa hiyo kwa nini mtu anafanya hivyo? Inategemea na namna wakati gani imetokea. Umeona? Ila kuna some mistake ambazo zinajitokeza katika sisi wenyewe tunaofanya pale kitu. Unanielewa? Na ndio maana unaweza ikatokea tafalani kwamba watu wakataka kuhoji kwa nini mnafanya hivi, mbona nyinyi wenyewe hamumsaidii sijui nini. Hii ni kawaida katika namna yote inavyokuwa. Wakati mwingine unaweza kuta amekufa waziri tukamchangia walala hoi. Si unanielewa eh? Inategemea na mvuto gani namna gani vipi. Umeona? Kwa mtu kama Zimwi mazingira yake naye kidogo sio mazuri. Lazima upaze sauti. Anaweza akatokea bahati mbaya bwana yeye, maana yake akatokea mambo mabaya. Sema oh, mbona kuongea? Mtu kakaa na malazi, anaficha sijui nini. Unaona? Kuna wengine wanaogopa kuongea, matokeo yake umauti unawakuta. Yeye ni mtu anayejaribu kuongea, hata wale wengi waliojitokeza kumsapoti ni watu ni uchungu naye. Umeelewa eh? Unaweza ukataka kumuuliza, wewe umekuja hapo una shingapi? Mbona mnaonekana wako umekuja hapo una gari na nini? Huwezi kujua kachangia nini, kwa sababu matatizo ya Zimwi ni homa nzito. Homa ile ni uhusiana masuala ya moyo. Kwa hiyo homa ya moyo ni dawa zake ni expensive.
Sahihi kabisa. Inasemekana dozi yake kama ni 700,000 hivi.
Naona sasa vitu kama ndio hivyo, na sio tatizo moja alikuwa nayo yule. Hiyo na matatizo matatu magumu. Kwa hiyo hapo linaanza na moja. Kwanza kudili na moyo. Kutoka moyo kuziba hiyo tundu hiyo ambayo ipo kuna moyo. Alafu sasa ndio kubalance kitu kingine cha mwisho. Kwa hiyo ni kweli lazima apambanie, anapambania afya yake. Mwana anapambania afya yake na yeye pia anapoenda kufanya hivyo pia awe anajua kabisa kwamba watu wanapambana nani na nani, wanafanya nini na nini na nini. Inabidi awe anajua hilo Zimwi, awe na kumbukumbu. Ila kwa wasanii mimi sio kusema kwamba baba wengine Mtakusema kwamba baba nini, hapana. Mimi nilichokiona kitu tofauti kumlenga mtu, labda kumtaja mtu fulani hivi, unanielewa eh? You never know, kwa sababu unajua sawa, ni kweli unaweza ukajua mtu fulani ana kitu fulani, lakini kinamtosha na jamii na familia yake eh? Mwingine anaweza kumkuta labda ana kitu fulani kitu fulani, kumbe mule kashare.
Sasa.
Umenielewa eh? Kwa hiyo hata ukimgusa mtu anatakiwa tumguse katika star. Na unaweza ukampigia simu yake pembeni, au sio bwana, ukamwandaa akalizia, basi ukamwambia tutakupigia tukiwa live.
Unazungumzia baada ya mwenyekiti kumpigia simu live Harmonize.
Na sio Harmonize peke yake pale.
Unajua nafikiri ni naibu waziri kama sikosei Mwana FA, lakini pia na Diamond Platnumz.
Kwa sababu huwezi kujua mtu pale, kwanza umemshtukiza ghafla, yuko hewani, huwezi kujua yuko eneo gani, anaweza kajibu swala la jokes pale, watu mkaona namna gani. Unajua unamwandaa mtu na sio hivyo tu, haitoshi. Kutoka hapa na ujumbe huko kuna kwenda, unakwenda huko sehemu unapohusika kwa wadau tu hawa, unakwenda direct. Sisi tulifanya interview kama hiyo, lakini hatukumtaja mtu, tuliwaomba Watanzania.
Na kila ambaye anaona na kila ambaye ataguswa na hili jambo.
Yote yule, haijalishi nani nani, bila kuchagua, kwa sababu wengi wape Watanzania tuko milioni ngapi? Milioni 60. Ina maana kila mmoja akitoa 100
Nyingi sana.
na milioni 60. Kwa hiyo swala la mtu mmoja mmoja anaweza akajisikia mtu mwenyewe kwa namna yake, lakini wamefanya vizuri sana. Mwenyekiti pale ameenda vizuri na wengine wamezungumza vizuri tu pale, sikuona mitatizo.
Kuna hili jambo ambalo kuna wa baadhi ya Tanzania kwenye comment wanalizungumzia, umeligusia hapa, lakini nafikiri tuliangalia kiundani zaidi. Kuna baadhi ya mashabiki wame comment kwamba bana, kwa nini nyinyi mumpigie tu labda simu Harmonize first hafla hafla, umeona? Au wengine wakasema mbona Harmonize amepigiwa simu alafu akakata akasema atumue message wakati ni jambo la msaada, umeona? Lakini pia kuna watu wengine hapo wakaanza kucomment, wasanii kama wasanii, ninyi mmejipanga vipi katika kumsaidia huyo? Kwa sababu matabaka ya wasanii yanatofautiana. Pengine watu wakimwangalia alivyo mkono pengine ni tofauti alivyo maybe alivyo Mkojani, au pengine tofauti alivyo Maufundi. Kwa hiyo kwa vile ambavyo zile comment na wewe ambavyo umeziona, tuzungumzie kiundani kwenye hili swala. Tuanze kwenye hili swala la simu ambayo imepigwa live.
Kwanza najiuliza kwa nini Harmonize ndiye hapo, sijajua. Alafu sidhani kama kuna tatizo lingine. Harmonize mwenyewe ashaisikia namba ya simu ya Zimwi. Yeye kama yeye atajiongeza yeye mwenyewe kwa maono yake, katika mtazamo wake, kwa namna yeye maumivu yake yatavyokuwa na nani. Unajua mimi nikwambie kuna kitu kimoja. Tunatembea sana sisi, tunatembea mpaka Mbezi kwa marafiki zetu. Lakini unapopata we shida hapa, unakuta wanakutokea watu wa karibu. Umeelewa eh? Ina maana kuna maisha mengine mimi nahisi sasa hivi tunavyoishi sisi watu binadamu, mtu na mtue. Umeona eh? Ndio maana sijajua imekuwa hivyo akapigiwe simu. Na kuhusu sisi wasanii bwana hivi na vipi?
Ni Harmonize.
Sasa najiuliza kwa nini zaidi imekuwa kwa Harmonize. Unajua katika mazingira haya kuna mtu na mtue na vitu kama hivyo. Basi ndio hivyo imetokea, huwezi jua labda kuna mazingira yalikuwepo, huwezi kibiniti yao ilivyokaa. Na ndivyo hivyo ilivyopigwa, labda hawakumwandaa pia, mazingira yametokea kama hayo. Ni kwamba Watanzania tusameane tu vile vile, ni mambo katika kuhangaika na nia kubwa kumsaidia mwenzetu. Unaona? Lakini sidhani kama ilikuwa kuna ubaya zaidi na vile, lakini ni kwamba wakati mwingine pia wananchi wanavyoweza kutoa comment na vile wasikilize pia.
Sasa kuna kazi gani ambayo huwa unaikumbuka zaidi kwamba hii nilifanya na Zimwi?
Ndio. Na kuna kazi moja na Zimwi tumeifanya Ilikuwa kazi moja tulifanya Mbagala kule, ilikuwa inaitwa Mbwa Mwitu. Tulifanya wote.
Kitu gani ambacho kikumbuka na mwenyewe huwa unafurahi?
Sio kusema kwamba nikisema kwamba nimkumbuke, yani ina maana kwamba amekufa, hapana, sio maana.
Hamna bana. Yaani kitu gani ambacho wewe unakumbuka katika wewe ambacho kilikufurahisha wakati anaigiza?
Yule yupo hai. Mimi nakumbuka ile ma ma anapenda kuzipiga zile ma zile, anazipiga sana zile. Unaona zile anazigonga sana zile.
Bwana wewe Markuba.
Malukuba ma. Unaona bwana. Alafu na nyimbo nyingi akichezaga nani design ya kike anacheza fresh sana. Shacheza sana sisi Fataki. Cheza naye Fataki na marehemu Mzee Kanka.
Sasa kuna pengo lake bwana linaonekana pia katika industry ya comedian, au sio?
Sasa wewe tunakosana mimi na wewe hapo unaposema pengo na maana kafa. Usiongee hivyo.
Hamna. Yaani si kwa sababu sasa hivi yupo katika hali ambayo hafanyi kazi. It means ni kwamba kama angekuwa anafanya ile kazi nafasi yake ingekuwa iko pale.
Na
Kwa hiyo kwa sababu
yule bwana yule jembe yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, yuko serious na kazi kaipiga muda mrefu. Piga kazi na Mzee Majuto vizuri, piga kazi na kina Chili, piga kazi kina Mwanachia. Yaani kapiga kazi vizuri sana. Na mimi mwenyewe namkubali, mshapiga naye kazi sana safi sana.
Sasa
Na mimi naomba, naamini kwamba atarudi vizuri kwenye afya yake, kwa sababu maadamu kwamba swala lishaonekana ni tatizo, ni kitu fulani, basi umeona. Kuliko siku za nyuma pale tulikuwa tujui kitu gani, tunakaa kuangalia ni kitu gani, kitu gani, kitu gani.
sasa
Maana mpaka sasa hivi alikuwa anajua ni sasa kwa sababu gani tumbo linavimba.
sawa sawa. Kikubwa zaidi ambacho nilitamani kuongea na wewe Bambo ni hilo swala la ndugu yetu. Of course pia wananchi watapata kulijua na kujua mengi zaidi kwa sababu yawe pia umeliongelea hilo. Natumai litazidisha nguvu na uelewa kwa wananchi hususan wa Tanzania, hata kama sio Tanzania, mashabiki wa Bongo Comedy wataweza kulifanyia msaada kwenye ile. Tukitoka huko leo, kuna jambo kidogo natamani nikuchokoze bwana hapa. Najua sio hatukuja kwenye hilo jambo, lakini nataka nikuchokoze tu kidogo leo. Vijana, si uliangalia mechi jana?
Jana nimeangalia.
Mechi ya Yanga.
Nimeangalia.
Ukaona kuna mtu kapigwa mkono jana.
Da. Yaani kwa kweli ile hali sio mchezo. Mimi nilijua tu toka mwanzo. Nilipoona wale vijana umri wao kiangalia na kina baba family, nikajua watoto watachezea tu, umeona. Walijitahidi kwenda vizuri kwa uwezekano wao, kwa sababu wale ni junkie, wana pumzi, wana kasi na nini, lakini sasa baadaye pumzi ilikuwa ya serious. Kiukweli ni kwamba tu ndugu yetu bwana Maxime angalau mshikaji, lakini anakuwa sometime naye anajizalilisha. Unajua tena kwa sababu yeye mwenyewe sidhani bao zile zinakuwa nyingi sana, afu mechi za mwisho mwisho hizi ni mechi za watu kukaza.
Okay.
Umenielewa eh? Mechi za watu kukaza. Sasa wanapigwa mabao mpaka inakuwa fundi lile. Wewe angalia sisi nani hawa EF tumewapiga mbili na kocha kalalamika.
Yeah.
Mbili na kocha kalalamika.
Du.
Unaona bwana? Lakini Maxime mpaka anaokota mipira, anarusha yeye mwenyewe kiwanjani, kawa kama wewe baada ya wale watoto wanaokota mipira Maxime.
Ka ball boy.
Hey. Hey Maxime wewe umekuwa ndio hapo toka umeenda huko umenenepa tu. Alafu tena ndio hivyo tena ukicheza yani bwana.
Aziz Ki jana kanyosha chuma tatu.
Naona sasa hat-trick kama kawaida.
Unamsemaga sana yule jamaa.
Yule bwana Anamsemaga kwa sababu naelewa.
Huo unamsema sana.
Unajua nilikuwa mwanzoni nilikuwa najua na nani ana corona. Kwa sababu ya ule utando. Lakini kumbe sijui itakuwa tu alipata nani labda nani tu ba alipata nani nini ile inaita ile ugonjwa ule TB tuberculosis ule nini unaitwa nini ule TB TBC ni nini vitamini B. Vitamini vita.
Mambo mkorofi sana.
Kwa hiyo ni vile amepiga na ameenda vizuri, amegonga vizuri penalti ile, kamchambua vizuri, kamtisha kaenda vizuri. Sababu nikataka kushangaa akose penalti kwa sababu anapiga kwenye ukuta, kaikiwa ukuta mbali.
Anafunga, ashindwe kufunga pale. Amefanya vizuri sana, katendea haki penalti zenu.
Sasa tuache ushabiki, tumalize hivi, tuache ushabiki. Baleke anafanya vizuri sasa hivi. Lakini kweli tuna haki ya kumfananisha na Mayele kwa alichokifanya Mayele jana?
Baleke tuna haki ya kumshindanisha na Mayele zaidi, yani Baleke akawa juu. Kwa sababu Baleke anavyoonekana hata alivyo ni mchezaji ambaye kwanza anawachambua watu. Mayele anakimbia tu, anapita pita kama swala. Kama mbwa koko, yani anapita pita tu. Yule alimkimbia, yule kamkimbia tu mbio. Lakini sio kama ni Baleke anapita katikati yenu. Mko watatu sina, anapita na anapiga magoli magumu. Na linapodondoka mpira yeye yupo. Kama useme unasema mlipo si tupo, tulipo mlipo tupo.
Nipo nipo mlipo tu.
Yule na yupo kweli. Maana bao la kwanza lile hapo hapo fyum. Na ngapi lile kapiga imegonga bomba, hafu ilikuwa ishaingia kabisa, ajua watu wangeita ubishi wajinga. Akapiga tikitaka ile kambeki ile. Kambeki nao ile. Wazazi wangu baba na mama mnaniaibisha.
Ndio inaitwa hiyo.
Watu walinuna. Watu walinganisha kwenye mtandao na Mayele, uliona? Mayele alipiga yake ikataka kuchana bukta.
Vitu vina wenyewe.
Vitu vina wenyewe bwana, sio mchezo. Ile alipiga mimi kataka kusema huyu kama nani huyu? Kama Jet Li.
Bwana asante bwana.
Asante sana.
Leo funga show tena.
Nashukuru sana ndugu zetu wa Bongo 24, kama kawaida mambo mpela mpela mbolimboli. Wanasema ukizubaa duniani una chako. Jaribu kuhangaikia mazingira yako kama kawaida. Usisahau kusubscribe channel yetu every time. Unapo kama shampelele imefunguka. Ciao.